Jambo Fuido. Eh? Naona msosi ushamaliza. Alafu nikuulize kitu kimoja. Ina maana mzee Fuido, we una ndugu? Hii siku inaenda siku ya 10 leo. Hakuna ndugu hata mmoja anakuja kukuona. Ina maana we una ndugu kweli?
Afande, mi jambo, mi jambo kabisa afande. Umegusia ndugu zangu. Unajua ndugu zangu mimi, ndugu zangu, unajua masuala ya ujana huu. Afande, ungejua hata kuua mi sijaua afande, ila kuna stori ndefu afande. Si ungepata muda tuzungumze kidogo, unaweza ukanisaidia nitoke humu, mi sijaua afande.
Mzee Fuido, hebu acha uni huo. Nitakulamba tena mijeledi mingine. Nitakuvunja mkono kama alivyokuvunja eh. Ha? Hujaua? Hujaua kivipi wakati umekamatwa kabisa? Alafu mzee kabisa na mvi unakamata na binti katika gesti ameshafariki, alafu unasema hujaua kivipi?
Afande, afande, ujana maji ya moto afande, lakini hata wazee wa ovyo wapo. Na mimi nimeingia kwenye kundi la wazee wa ovyo. Unajua afande, ni kweli na uzee huu nilifanikiwa kupata tu hela. Nikasema ngoja ni enjoy na binti. Vibinti vya 2000 hivi. Nikavibeba, nikaenda naye guest. Sasa nakumbuka ilikuwa hivi. Nivute kumbuka ilikuwa hivi. Ona ilivyokuwa afande. Ha, ha, mtoto navunja chaga. Ha, hizo heka heka usiku mzima. Hey, mzee nami kajikuta nimerudi kwenye ujana. Ha, haya mtoto. Ha, hii ndo maana ya bebi, kumbe kanakuwa katoto katundu, kana nyongolota, najizungusha. Ha, hamna, nitauza viwanja vyote. Ntagaramia. Ha, hai. Hey, hata kama tujajuana ni nani wewe jina, lakini nimeenjoy usiku mzima, nimeenjoy hata kama ni kwangu hela nyingi, lakini kuna kitu nimekipata kizuri kitamu.
Jamani, mbona kawaida? Ila na wewe mzee, japo mzee lakini una damu changa, unajituma eh? Sijui unaitwa nani?
Yaani afande, kale kabinti nilivyokatajia jina tu, miguu juu, mara chali. Ha, nikajiuliza hii nini? Kakaanza kufurukuta, kufurukuta. Kakanivuta shati, nikakasogelea. Toka kanaambia jina lake. Sasa kuja kugundua kusikiliza vizuri, ni mtoto wangu ambaye mimi nilitelekeza familia yangu, nikakaacha huko na mama yake kijijini, mimi nikaja huku mjini. Sasa ile hofu ya kwamba tumeshafanya uchafu na baba na mtoto amefanya uchafu. Blesi kampanda akafa.
We mzee, ko unamaanisha umelala na mwanawe? Sasa hii kesi inakaa kwa mfumo upi? Kweli we mzee wa ovyo. Hiki kimekukuta kitu kizito hicho. Ha! Sasa mimi nitakusaidiaje hapa? Yaani kama mtoto wako umeua mwenyewe hapo, umeua kisailensa na ujinga wako na upuuzi wako. Hebu baki baki ndani humo, kama itakuwapo namna utatoka. Ila